For the public consumption. Gin Man is here.
Tukiwa tayari tumekwisha kuipata Vultures 1 album iliyotoka mwezi uliopita, ushirikiano kati ya Kanye West na Ty Dolla Sign imekwisha kuwekwa wazi tayari baadhi ya kazi za kimuziki ambazo zitapatikana kwenye Vultures 2 baada ya weekend iliyopita Kanye West pamoja na Ty Dolla Sign ku host listening party pamoja na watu wa karibu, producers, familia juu ya ujio wa Vultures 2. Na kwa sasa ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii ni kuwa wakati tukisubiria Vultures 2 kutoka bila kufahamu tarehe rasmi, Kanye West na Ty Dolla Sign wamekubaliana kuwa albamu hii haitopatikana kwenye maduka ya kimuziki, yani digital platforms zinazungumzia Spotify, Apple, Tidal na maduka mengine tu ya kimuziki ambayo umekuwa ni rahisi kupata kazi zao za kimuziki. Na ambacho wao wamekiweka wazi ni kuwa maduka hayo ya kimuziki hawapi value wasanii husika, ama malipo ambayo wanayapata kwa kazi zao za kimuziki ni madogo ukilinganisha na kile ambacho kinaingia, lakini nguvu ambayo wanaitumia kwenye utayarishaji, pesa ambazo wana invest na hata muda. So haya ni maamuzi ambayo Kanye West amethibitisha alipokuwa akizungumza na moja fan page ya kwake ya Kanye West ya kuwa albamu hii itapatikana kwa $20 pekee kwenye YEEZY.com, sehemu ambayo hii ni website ambayo amekuwa akitumia kibiashara kwa brand zake za mavazi. So badala ya Vultures 2 kuipata upande wa maduka ya kimuziki kama Spotify, Apple na kadhalika, albamu hii itapatikana YEEZY.com kwa $20. Na Kanye West amesema kuwa na project huenda akatengeneza pesa ndefu sana, pesa ambayo itaingia moja kwa moja bila mtu wa katikati. Na ukipigia mahesabu kwa sasa hivi ana wafuasi milioni 20. So ikitokea tu wafuasi kama milioni 5 wamenunua albamu hiyo kwa $20, basi anakuwa ameingiza kiasi kikubwa sana cha fedha, na anaamini hii itakuwa moja kati ya hatua kubwa sana kwa wasanii wengine kuweza kujiongeza. Na hata Ty Dolla Sign mwenyewe akaja kutilia mkazo alipokuja kufuatwa na mmoja wa watu na kumwambia kwamba umekubaliana Kanye West album hii isipatikane kwenye digital platforms, akasema yeah, for now Vultures 1 tayari imekwisha kushika nafasi ya kwanza ulimwenguni na kufanya vizuri. Basi kwa sasa wanataka album hii iwatengenezee kichwani, iyo ingize fedha moja kwa moja bila kuwepo kwa mtu katikati, na hapo wanamaanisha distributors na hata maduka ya kimuziki. So wanataka album hii pesa zingie moja kwa moja mifukoni mwao, na kuwa hiki ni kitu ambacho wasanii wamekuwa wapewi nafasi, hasa kuthaminiwa kwa kile ambacho wamekuwa kikiwekeza kwenye muziki na malipo ambayo wamekuwa wakiyapata. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.